Sasa si uende polisi rafiki yangu?
Hapo nitaleta uadui mkubwa sana. Mimi hapa ninachowaza kuachana na yule demu tu.
Acha kuwa na woga. Kwani wewe umeiba demu wa mtu?
Ila alikuwa demu wake yule lakini.
Alikuwa nao sio demu wake. Acha uoga, narudia tena. Piga maisha. Huyo chali sisi tutapambana naye tu.
Mimi sijawahi kupenda vita, hasa vya mapenzi.
Sio vita, ni wakati wako bro. Acha uoga, tupige kazi. Na huyo demu tumpe ndoa ili jamaa azidi kuchanganyikiwa. Ametaka vita, tumpe vita.
Amenisaidia lakini ni kama kaka kwangu yule, unajua.
Mmezaliwa tumbo moja? We vipi? Acha uoga. Kataka vita huyo.
Ulitakiwa mfunze adabu kidogo.
Taratibu, nimempa warning.
Haitoshi, ilitakiwa baki na alama yule. Mbona mbabysit?
Rio, yule boya tu hanishindi kwa lolote lile. Akikaidi ndo atajua upande wangu mimi wa pili sasa.
Sema kaita ushamba sana. Mimi ningemkata hata kidole kimoja ili ajue dunia ilivyo.
Ngoja tuone. Nadhani akikaidi hili swala atakuwa anatafuta shida zaidi.
Tumpe wiki tu. Akikaidi hii ngoma naingia mwenyewe kuicheza. Maana tunapoteza wote.
Au nimshirikishe Joy ili jambo. Pengine yeye anaweza kujua atadili naye vipi.
Udhaifu wa Isei. Huyu tunadili naye sisi wenyewe.
Sele, likija kutokea la kutokea hapa.
Demu atakudharau Isei. Wewe tudili na huyo mwamba. Bro, akikutangazia uadui sio wa kucheka naye wewe.
Okay. Sawa, nimekuelewa. Ila nina date mchana huu.
Ah, mambo yameanza kuchanganya.
Sikuambia tu mapema. Ila Joy anataka tujadili swala la harusi mapema tuoane.
Mbona yuko spidi sana?
Hata mimi sielewi mwenzako. Ila nipo kama bendera tu hapo.
Uwe makini. Matajiri wale ndoa zao mpaka kwenye mitandao.
Hilo ndo linanipa wasiwasi. Yaani hapa namhofia Zizi na mama.
Una sauti kwake, fanya jambo.
Hii nyumba alikuwa anaishi bosi Ali.
Unawaza nini? Nishirikishe unachofikiria.
Siwazi kitu. Ila inaonekana hii nyumba ikaliwi na mtu eh?
Alikuwa anaishi Dina rafiki yake. Kuna mambo yalitokea. Nyumba nayo ipo tu.
Mbona alihama sasa?
Ni story ndefu, ila kwa sasa nataka uishi wewe hapa.
Mbona mimi? Unajua nakaa kwa rafiki yangu lakini.
Nataka uishi hapa ili tupate ufree mimi na wewe.
As you wish my love. Sina pingamizi na unachoamua. Sawa?
Tetebe, kaa ule hapo, maana hujala siku nzima.
Yaani dada wewe unadharau kweli. Yaani mimi ndo wakula vitumbua kweli?
Hivi kweli mimi nakupa chakula unaongea maneno kama hayo?
Yaani chakula hiki. Chakula mimi mtoto wa kiume kweli?
Haya, umetoa bei gani upikiwe chakula kizuri? Kumbe wewe hauna shukurani eh?
Pita kushoto kwanza. Kwa nani kakutuma uniite? Sio zako mwenyewe.
Ah, wewe hauna adabu wewe eh? Leo acha nikufungie kazi. Wewe adabu una eh? Kwa nini nakupa chakula alafu unaongea maneno hayo? Kwa nini unajiamini wewe? Mimi nakupa chakula unaongea maneno.
Niache bwana.
Asante sana mpenzi wangu. Kiukweli nimeenjoy.
Karibu sana.
Leo nataka nikakutambulishe rasmi kwa bibi.
Kwa nini leo? Mimi naomba iwe kesho.
Kwa nini isiwe leo? Unamwogopa bibi?
Hapana, leo nina ratiba na jamaa ambaye nilikuwa naishi naye.
Sawa, kesho nayo usiku. Nataka tuoane soon. Hivyo bibi itabidi tumtaarifu mapema.
Joy. Lakini naona kama tunafanya haraka kuhusu ndoa. Kwa nini tusijipe hata mwezi, mpenzi wangu?
Hapana. Mimi nipo tayari kwa sasa kuhusu swala zima la ndoa. Au una mpenzi?
Ndiyo ninaye. Wewe hapo.
Roho ilishaanza kwenda mbio hapa.
Umeona?
Sijui najiondoa vipi katika huu mtego kiukweli.
Kuna mpya gani huko?
Joy anataka tuoane hivi karibuni, na mimi hapa sielewi kinoma.
Fanya maisha yako tu kwa sasa. Piga hela. Kwani unampenda Joy?
Mimi Zizi ndo yupo moyoni mwangu. Ke, niazime simu yako basi nimpigie mara moja. Zizi. Ashi hapa. Samani, nipe mama niongee naye.
Ashi.
Mbona unalia Zizi?
Mamangu kazidiwa au?
Ashi, mama alifariki siku kadhaa nyuma, na mbona ulikuwa hupatikani?
Asha amekubali kunioa.
Oh, hongera. Ni jambo zuri sana hilo. Lakini unatakiwa umwambie na bibi.
Yeah, niliplani nimtambulishe leo. Sema tu ana dharura.
Ila jiandae na maneno, maana hatakuacha kabisa.
Nilishajipanga na hilo. Ila tu usimwambie.
Sawa. Wewe pambana tu na hali yako.
Haya bwana bro. Usiku mwema.
Naye pia. Da. Natamani nipate furaha alionayo Joy. Walao yupo na amani ya moyo. Ee Mungu Baba, nione mja wako.
Pole Ashi, unatakiwa kumwombea Mungu tu. Usijilaumu.
Najilaumu sababu nilikuwa mzembe. Mbona sikufikiria hata. Sijasikia hata neno la mwisho la mama yangu.
Usijilaumu Ashi, muombee tu ndo kitu kikubwa.
Sele, mimi siwezi kumtupa Zizi hata siku moja. Naomba msaada wako.
Upi Ashi?
Inabidi niondoke tu. Siwezi kuendelea kuishi huko. Nilikuja kupambana kwa ajili ya mama yangu. Hayupo tena sasa.
Hapana, mimi sikuungi mkono. Huko ni kukata tamaa na haitakiwi. Future yako iangalie, sawa? Pumzika, acha kulia, muombe mama.
Sasa nabaki huku mimi kufanya nini?
Usipende kupiga Zizi. Acha mkono mwepesi mdogo wangu.
Kama mtoto kiburi, mi nifanyeje rafiki yangu?
Mimi nitaongea naye. Naamini atanisikiliza tu.
Uwezi kakaangu. Huyu mtoto ni nunda. Kashindikana nakwambia.
Mimi nimeingia, nitapambana naye. Wala usijali.
Sawa, ila mimi sina muda mrefu. Nataka kwenda huko huko alipokuwepo Ashi.
Ulifanikiwa kumpata, sio?
Imekuwa kama bahati tu, ila akasikitika mno.
Kwa hiyo mimi ndo nabaki na huyu mtoto. Nitaweza mwenyewe?
Unageuka tena na umesema unammudu.
Nipe maji kwanza ninywe.
Maisha lazima yaendelee ndugu yangu.
Nipo fine Sele. Mimi nilikuwa nakusubiri nikuage rasmi.
Tuliongea jana kuwa tunaendelea na maisha.
Yeah. Ni Joy tu, kuna makazi mapya amenitafutia ili awe huru na mimi.
Hapo sawa, naona penzi limetaradadi.
Leo pia ananitambulisha kwa bibi yake.
Piga maisha, ila usinisahau katika ufalme wako.
Hello baby.
Nitumie nauli, nataka kuja huko uliko.
Sawa. Kasheshe hii. Zizi anataka nauli aje nilipo.
Du, mbona balaa hiyo?
Huyu mtoto tungemlea wewe mwenyewe pia ukiwepo. Mimi mwenyewe sioni kama nikitoboa kwa kweli.
Dawa ya huyu mtoto ni makonde tu. Sasa hivi ananiogopa.
Uko unaenda kukaa kwa muda gani?
Sio ni kurudi huku tena kiukweli.
Kwa hiyo mimi hapa unanitoa chambo, sio?
Hujui kucheza na fursa wewe. Nyumba yote hii. Hujui kama ndo fursa yako. Ukipata hati, piga bei.
Hapo umenena sasa. Japokuwa huyu panyarodi anaweza akawa pingamizi.
Mwenzako hata ajali. Kutwa vijiweni, siku nyingine asirudi. Yaani tabu tupu.
Sawa. Muhimu tutawasiliana tu. Mambo niyapendayo haya. Kitonga kamsele.
Zizi anakuja. Joy anataka niishi sehemu tofauti. Najigawa vipi mimi hapa jamani?
Huo mtihani, sina cha kukushauri hapo. Ila kiukweli
Ukikosa cha kunishauri hapo Sele, mimi nitaondoka, nitarudi kwa Zizi. Sitaki shida mimi jamani.
Hapo sasa utajua wewe maamuzi yako mdogo wangu, sababu sina cha kuongea, baadaye useme nilikushauri.
Unanigeuka kwa sababu ushaona mambo yameenda mrama, sio?
Kuwa na msimamo Ashi, wewe ni mtoto wa kiume, jua namna ya kuchezesha.
Kweli nimepatikana. Inabidi ni plani kitu hapa. Ila sasa itabidi unisaidie. Maana mimi sitaki kukosa maisha ya Joy yani.
Sasa ndio nini unakunywa chai tupu jamani?
Nimejisikia nataka maziwa, cornflakes. Hivyo mpenzi wangu kanifuatia.
Unavyodeka sasa na mpenzi wako jamani.
Kimfaacho mtu chake bibi wewe.
Sawa. Kuna jambo nataka tuongee shoga yangu. Lakini usinichambe.
Usinipambe. Kama amenikosea nitakuchamba vizuri sana. Haya, ongea.
Nitakuwa sikwambii Biteki. Ushaanza hivyo.
Nawe nakutania shoga. Hebu ongea.
Mwenzako nataka kuolewa. Tena hivi karibuni tu.
Vipi huyo mchumba ana hela?
Sasa mimi nataka hela, nataka mapenzi ya kweli.
Kwa hiyo mtakula hayo mapenzi mjukuu wangu. Haya niambie au nipe hiyo story ya huyo mpenzi.
Nataka kukupa plan.
Na kusikiliza hiyo plan.
Utengeneze mazingira, unafanya kazi hoteli na kazi ya shift.
Wazo zuri. Lakini tutadanganya mpaka lini? Maana wewe unajua mimi naenda kuishi na Joy sasa hivi.
Hilo ndio wazo langu kwa kipindi hiki. Hayo mengine wacha afike, tutajua.
Yaani nimeingia katika balaa ambalo sijui hata nalimaliza vipi.
Ukiona vipi, angalia katika maslahi. Maisha ndio kila kitu.
Hata Mungu atanilaani kiukweli. Zizi amenilelea mama yangu mpaka anakufa. Leo nimlipe hivi?
Basi maamuzi yapo kwako. Kama nilivyokuambia, utachagua kusuka au kunyoa.
Naomba niende Sele, baadaye basi.
Msalimie shemeji. Huku namsubiri shemeji.
Naomba nikufanyie surprise bibi. Maana
Surprise sitaki Joy. Na unajua mimi ndio mtoa idhini.
sasa bibi unanitisha na nakujua huna dogo wewe.
Ah, nakutania. Haya, mlete huyo mchumba tumuone. Maana na maswali yangu nataka kumuuliza.
Bibi usiniseme basi. Sawa eh? Kiukweli mimi nimetokea kumpenda Ash na tumekubaliana kuoana. Nampenda sana, ni kijana mzuri.
Sijakusikia vizuri Joy. Ashi huyu msaidizi wangu.
Please bibi, nimempenda, ni kijana mzuri tu.
Hivi una akili timamu Joy? Humu kichwani kwako zimo kweli?